Manake washambuliaji wawili wa Yanga ni washambuliaji wa Simba ni washambuliaji ambao wana matatizo ambayo yanafanana. Yaani wote sio wazuri kwenye matumizi ya nafasi. Mchezaji ambaye ni hatari zaidi kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Simba kwenye mchezo dhidi ya Yanga ni Jean Charles Ahoua na Elie Mpanzu. Ndio wachezaji ambao wanaweza kuwa ni wachezaji hatari zaidi, lakini kwa wale washambuliaji wa kati sijaona mshambuliaji ambaye anaweza kuwa tishio kwa walinzi wa Young Africans, hasa ukizingatia namna ambavyo Yanga wana defense. Yanga wana defense vizuri sana, pamoja na kwamba kwenye mchezo hivi karibuni wamekuwa wakiruhusu magoli, lakini bado ukitazama namna ambavyo wanacheza walau wanakushawishi kwamba wana uwezo mzuri wa kuwazuia washambuliaji wa Simba ambao hawajawa wazuri sana kwenye kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa. Nafikiri moja ya vitu ambavyo pia Simba wanapaswa kuondoka navyo kama changamoto ya msimu huu, pamoja na kwamba msimu hujamalizika, lakini kwenye ripoti ya Fadlu David inapaswa kuwa na ongezeko la mshambuliaji mwingine ambaye atakuwa ni bora zaidi mbele ya lango, kwa sababu kwa washambuliaji ambao wanao sasa hivi changamoto zao zimekuwa ni nyingi.
Yeah, okay.
Misimu minne ambayo Simba ametawala ubingwa soka la Tanzania kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo, walikuwa na washambuliaji wazuri sana. Meddie Kagere,
Chris Kope, Mutshimba Mugalu,
yes, Chris Mutshimba Mugalu, lakini pia John Bocco. Unaona kuna wakati unakuta huyu ana 16, 17, 18 wanafuatana pale, yes, kwa magoli, lakini kwenye misimu mitatu ambayo Simba amepoteza ubingwa hawajapata mshambuliaji ambaye amekuwa na consistency ya kufunga walau magoli 15 kwenye kila msimu.
magoli.
Na ligi yetu sasa hivi jinsi ilivyo kwa misimu mitano mfululizo au sita, tuseme tangu mwaka 2018 19 mpaka tunapozungumza, yani hakuna mfungaji bora ambaye amechukua kiatu chini ya magoli 15.
Yes. Oh yeah.
Yani wote ni magoli 16, 17 kuendelea mpaka 22 ambayo alikuwa ni Meddie Kagere.
Kwenda.
Kwa hiyo unaweza ukaona ili sasa hivi uweze kuwa na timu na mshambuliaji ambaye anaweza kukupa ubingwa, ni lazima uwe na mshambuliaji ambaye anaweza kukupa magoli 15 na zaidi. Maana hata msimu uliopita Yanga ndo alikuwa mabingwa. Top scorer Stephane Aziz Ki alikuwa na zaidi ya magoli 18 na kuendelea. Kwa hiyo ina maana hata sasa hivi ili uweze kuwa bingwa kwenye ligi ya Tanzania ni lazima uwe na mshambuliaji ambaye anaweza kukupa magoli 18 na zaidi. Na ukiangalia kwa hizi timu mbili za Simba na Yanga, bado hakuna timu ambayo ina mshambuliaji ambaye ni tishio ambaye anaweza kufikisha idadi hiyo ya magoli. Lakini ukiangalia Yanga ina wachezaji watatu ambao wamehusika kwenye magoli 42 wao wenyewe.
Ah, okay.
Maanake unazungumza mtu kama Clement Mzize magoli 10, Prince Dube magoli 10.
Oh yeah.
Maanake wao wawili ni magoli 20.
20.
Kuna Stephane Aziz Ki na magoli 7.
7.
20 na ngapi hiyo?
7 hiyo.
27. Kuna Pacome Zouzoua hapo, sio?
Nafikiri na goli 7 ngapi?
Yes, 7.
Au 7 na nafikiri kitu kama hicho.
Yes. Kwa hiyo ukija kujumlisha wale washambuliaji wao wale wa mbele kwa maana ya
Hapo nazungumza goli 34.
yes, goli 34. Maanake of course sema 42 ni goli 34 ndio ambacho namaanisha. Kwa hiyo ukiangalia hao ni watu ambao wanakuwa kwenye eneo la ushambuliaji. Nenda kwa upande wa Simba, washambuliaji wake wawili wakati wana magoli 16 jumla ukijumlisha. Kwa maana ya Elie Mpanzu, kwa maana ya Mukwala pamoja na Leonel Ateba Mbida. Ni 8 8 ni 16.
Sasa kwa nini tuongeze ongeze sasa huko tumechukua wachezaji wanne?
Haya, tukiongeza ongeza tutamchukua Jean Charles ambaye ni kiungo. Ana magoli 10. Ukijumlisha hapo ni magoli 26.
16 26.
Yes.
Tukimuongeza mwingine tena mmoja.
Tumuongeze nani ambaye ana magoli mengi?
Sasa hapo Kibu, Mpanzu. Hapa ngoma ngumu.
Unaona sasa, Umeelewa? Kwa hiyo wanaofuata ni magoli mawili moja, mawili moja.
Hapa ngoma ngumu.
Lakini unazungumza wachezaji watatu wa Yanga ambao wana magoli wamefunga magoli 32. Hapo tunazungumza magoli ya kufunga.
Yeah.
Sawa? Kurudi hapo kuna Max Nzengeli hatujamtaja. Sawa eh?
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo kidogo Young Africans hawana mshambuliaji ambaye anafunga magoli mengi kwenye mchezo mmoja au ambaye amefunga magoli mengi kwa hivi sasa ambaye labda anafunga magoli ya kutisha, kwa sababu wote wamefunga magoli 10 10.
Ila wana uwiano mzuri
Hakuna ambaye amefunga zaidi ya 10, lakini ukijumlisha magoli ya watu ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji walau wana afadhali kwamba hata wakiwaambia wanahitaji ubingwa wana uwezo, kwa sababu wana wachezaji ambao wanaweza kufunga magoli mengi ukiwajumuisha kwa pamoja. Lakini kwa Simba ukijumlisha wote kwa pamoja mpaka sasa maana amefunga magoli 16 pekee kwa wale watu wa magoli 26 kwa wale watu wa mbele. Ukija kwenye 32 ya wachezaji wa Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji, ukitoa magoli 26 ya Simba, maana yake bado Yanga wanakuwa na wastani mzuri wa kufunga magoli.
zaidi.
Kwa hiyo kwa kuangalia mtu mmoja mmoja kwenye eneo la ushambuliaji la Simba, bado hawana mchezaji ambaye ni tishio kwenye eneo la mbele zaidi ya Jean Charles peke yake.